Of course tupo kwenye dirisha dogo la usajili Tanzania bara na tunajua ni kitu gani ambacho kinaendelea of course katika klabu ya Young Africans, Simba Sports na Azam FC na vilabu vingine barani nchini Tanzania. Young Africans leo imefanikiwa kumtambulisha striker mpya Depu. Ni kitu gani ambacho tutaenda kuzungumzia, ni kitu gani ambacho ataongeza katika klabu ya Young Africans, ni kitu kipi ambacho atakiingiza of course, kwa sababu Young Africans imekuwa ikistruggle sana katika eneo lao la ushambuliaji. Wamekuwa Prince Dube amekuwa na in and out nyingi sana. Ni kitu gani ambacho atakiongeza? Tunajua ili ni chaguo la Pedro Goncalves ili kuingiza katika safu yake ya ushambuliaji. Kuna namna ambavyo Young Africans huu usajili wa dirisha dogo wamekuwa tricky sana na wamekuwa serious namna gani ambavyo wanaweza wakafanya kuelekea mashindano ambayo yanawakabili especially kwenye mashindano ya Champions League. Of course tunapozungumzia Depu, alikuja hapa kwenye mashindano ya CHAN na timu ya taifa ya Angola. Tuliona ni kitu gani ambacho amekifanya cha kucheza CHAN, na ni striker mzuri, ni the fox in the box, ni mbwa mwitu ndani ya box. Ni kitu gani ambacho anaweza kukiimplement aina ya usajili. Unapomzungumzia Depu ni aina ya striker ambayo hakai kwenye sehemu moja, ni striker type ya Prince Dube, lakini ufasaha wa nafasi ambazo anazipata anakuwa ni ana convert kwa 100%. Kwa kuna namna ambavyo kama akituonesha quality ile ambayo ametuonesha kwenye vilabu ambavyo amepita especially katika nchi ya Polish, kuna kitu ambacho amekionyesha, ataendelea kutuonesha ubora wake kwa asilimia kubwa. Msimu wa 2024-25 alikuwa na magoli almost magoli 8. Kwa hiyo kuna namna ambavyo unaona ni kitu gani ambacho atakiongeza ndani ya Young Africans, especially Young Africans kwa sasa ina namba 10 wengi, wamepata kumuingiza Allan Okello katika dirisha dogo kutoka Vipers. Kuna kitu gani? Kwa sababu Allan Okello anaweza kucheza kama winga ya kulia anayetumia mguu wa kushoto, kwa anaweza akakati na kuingia ndani. Pia kuna kina Pacome Peodoh Zouzoua, kuna kina Maxi Mpia Nzengeli. Kwa kuna namna ambavyo creation pass ama creativity, ubunifu ambao Young Africans nilikuwa nikiuzungumzia mara kwa mara utaenda kuonekana. Sasa unapomzungumzia Allan Okello ni kiungo ama winga ambaye anayeweza kurotate katika eneo lake la ushambuliaji. Unaona anatoka phase moja aenda phase nyingine, anaweza akatengeneza passes nyingi sana za mwisho kuelekea kwenye final third. Kwa hiyo kuna namna ambavyo tutaenda kuona kama performance ya Allan Okello itakuwa kwa asilimia kubwa na Depu itaendelea kuwa ile ile kutokana na spaces ambazo tutakuwa tunazipata, accuracy passes ambazo tutakuwa tunazipata, itaenda kuleta impact kubwa sana kwa Young Africans. Young Africans wamekuwa wakipata shida sana kwenye eneo la number 10. Number 10 yao imekuwa ikipata shida kwa sababu alianza AI Mohamed Momo Doumbia hakuweza kuonesha ile quality ambayo kila mtu alitamani pia kuona. Kwa hiyo kuna namna ambavyo Young Africans wakaingia kufanya usajili wa Allan Okello. Allan Okello ni bado umri mdogo, ana vitu vingi, ana quality ya kutosha. Tumemwona mashindano ya AFCON, kuna kitu gani ambacho ameendelea kukionyesha kwa mashindano ya CHAN. Kwa hiyo kuna namna ambavyo Young Africans watafaidika sana na Allan Okello. Na kitu kingine ambacho Young Africans kwenye dirisha hili imepata kumuingiza Emmanuel Mwanengo, ni mmoja ya mtu anaweza kucheza kama kiraka kwenye maeneo tofauti tofauti, especially maeneo ya namba 8 as box to box midfielder, number 10 as playmaking role, pia anacheza winga ya kulia kama anatokea winga ya kulia, kuna kitu ambacho atakionyesha. Maana Young Africans kwenye dirisha dogo wameingiza mahitaji sahihi ambao wao waliona yana changamoto kwenye squad yao. Je, ni wachezaji gani ambao Young Africans wataenda kuwaacha kwenye dirisha hili dogo, kwa sababu wameingiza wachezaji wengi? Tunajua kanuni na taratibu za shirikisho la mpira wa Tanzania TFF kwamba wachezaji 12 wa kigeni. Tutaenda kujua ni wachezaji gani ambao wataachwa na wale ambao wamechukua nafasi ya Depu pamoja na Allan Okello. Kuna taarifa zipo ambao wameshaanza kufanya mazungumzo na baadhi ya wachezaji wa Young Africans kwamba kuna vilabu vya nje ambao vitaenda either kuwauza jumla ama kutoa kwa mkopo kwa vipengele mbalimbali. Kwa hiyo kuna namna ambavyo tusubiri na kuona ni kitu gani ambacho kitaendelea kwenye squad yao. Upande wa Simba Sports mpaka sasa tunajua kuna taarifa nyingi ambazo zinaelea juu juu. Kwa mfano Lisabe Gueye, una raia wa Senegal anacheza winga, kwa kuna namna ambavyo ataleta impact kwenye.
Squad yao. Kwa hiyo kuna namna ambavyo tunatamani pia, kwa sababu tuna taarifa leo zimetoka kuhusu Mzamiru Yassin Said Selemba anaenda kwa mkopo wa miezi 6 katika club ya TRA United yenye maskani yao pale Tabora, Tanzania. Of course kuna taarifa nyingi sana ambazo zinawahusu Simba Sports, na ukitoa hiyo taarifa pia kuna taarifa ya Khamin Diao. Khamin Diao huyu ni left back, tunakumbuka ni raia wa Mauritania, tunajua ni ana quality kubwa sana, especially namna ambavyo anaweza akaanzisha mashambulizi kwenye overlapping, underlapping pia iko perfectly. Ili Simba walianza kufanya naye negotiation tangu dirisha kubwa, lakini coach Fadlu Abdurrahman Davids aliopt kwenda na Anthony Mligo kuliko Khamin Diao, lakini Simba Sports wamerudi tena kwa Khamin Diao. Na kuna taarifa pia zinamhusu Jean Charles Ahoua, wameanza kupokea ofa toka jana usiku, na ofa nadhani imekubaliwa ya almost bilioni 2. Anaelekea wapi? Basi tutakuja na updates zote ambazo zinamhusu Jean Charles Ahoua. Wachezaji pia Chamou Karaboue, kuna taarifa pia anaweza akaachana na klabu ya Simba Sports kama kila kitu kitakaa sawa, na Simba Sports wanatarajia kushusha beki kutoka Stellenbosch. Ni beki gani? Tutaenda kukuletea updates zote hapa hapa ndani ya Transfer Center. Kwa kuna namna ambavyo ukiangalia vilabu vyote ambavyo vinajiimarisha kuelekea kwenye mashindano yote, kwenye CAF Champions League, wanaoshiriki CAF Confederation Cup, wanaoshiriki hata ligi, unaona KMC wanasajili, Singida Black Stars wameingiza mtu kama Pinpino, wameingiza right back mtoto anatoka KMC Lanso. Kwa kuna namna ambavyo tunatamani pia quality iendelee kuongezeka na ushindani uendelee. Na tutaendelea kuona wachezaji wengi sana wakipata nafasi kwenye squad na wakionyesha quality. Tunaona Khalid Habib Gego anahitajika na klabu ya Azam FC, anahitajika na klabu ya Simba Sports. Huyu ni typical defensive midfielder. Kuna kitu gani ambacho Azam wamekiona? Tumeona Adolf Mtasigwa amekuwa na injuries, amekuwa na in and out nyingi, hajawa na quality. Wana push kuona kama watapata nafasi ya kumpata Khalid Habib Gego. Simply kwa Simba Sports na tumeona Kagoma hajakuwa na msimu mzuri mpaka sasa. Tunaendelea kuona pia kwa Alassane Kante, Nabi Kamara wanataka waongeze quality kwenye eneo lao la midfield. Kwa hiyo kuna pia taarifa inayomuhusu Steven Desse Mukwala. Steven Desse Mukwala inasemekana kwamba anatakiwa atolewe kwa mkopo, kwamba coach haelewi ni kitu gani ambacho anakifanya ndani ya squad ya Simba. Kwa hiyo kuna namna ambavyo tuendelee kusubiri hizi taarifa kama Steve Barker, je, amezungumza kweli? Kwa sababu kuna maneno mengi sana ambayo yanasemwa. Je, Steve Barker anahitaji striker wa namna gani ndani ya squad yake? Je, ni Jonathan Sowah ama ni Suleiman Mwalimu? Taarifa nyingine inamuhusu goalkeeper wa Simba Musa Pinpin Kamara. Steve Barker, kocha wa Simba Sports, alikaa kikao na viongozi na akataka kujua Musa Pinpin Kamara atakaa muda gani nje na kitu gani ambacho atakiongeza kwenye ya, atakaa kwa muda gani, itakuwaje mwisho wa siku. Akataka apate ripoti ya madaktari kwamba ana uwezo akapatikana kwenye muda gani ili aweze kufanya vizuri na aweze kurejea. Kama itashindikana, basi Simba waingie sokoni kwa ajili ya kumsajili kipa mwingine ambaye ataendeleza gurudumu la Musa Pinpin Kamara. Of course kuna taarifa nyingi sana, especially kuna Simba wamefanya mazungumzo pamoja na raia huu ni beki kitasa kutoka Asante Kotoko, raia wa Congo Brazzaville, Ndongani Samba. Na kama kila kitu kitakaa sawa, basi watafanya usajili wa Ndongani Samba ili kuweza kuja kuchukua nafasi ya Chamou Karaboue. Pia Simba Sports wako mwishoni kukamilisha usajili wa beki wa kutoka Stella, beki wa zamani wa Stellenbosch. Huyu ni Osmail Olivier Toure, ana umri wa miaka 28. Unaona ni kitu gani ambacho Simba wanameko, wameshaona mapungufu yao yapo katika safu yao ya ulinzi. Unaona ni kitu gani ambacho wanakilenga hasa kwenye squad yao. Kwa hiyo tunaona hili dirisha kila mtu anapush, anapush, anapush kupata quality signing ili kuweza kuendeleza pale ambapo wamepata, kwa sababu baada ya mashindano ya AFCON, baada ya kurejea, kutakuwa kuna mashindano mengi sana, especially kwenye league na wale ambao wanashiriki CAF Champions League, CAF Confederation Cup, FA Cups. Kwa hiyo tunataraji mchezaji anaingia kwenye squad, aidha aingie moja kwa moja ama awe backup, na siku zote obvious kikosi kipana chenye quality ndo huwa kinaisaidia klabu kufanya vizuri of course. Kwa kuna namna ambavyo tunaona walimu wote wana push Pedro Goncalves, tunaona Steve Barker, Florent Ibenge, tunaona ni jinsi gani ambavyo wanataka. Maana tunaona Florent Ibenge mashindano ya Mapinduzi Cup amewapa nafasi vijana kuonesha quality ambayo wako nayo kwenye ili waone wanaweza wakafikia, kwa sababu kina Adolf Mtasingwa tunajua, kina James Akaminko, kina Sadio Kanouté Putin katika eneo la midfield, lakini bado hawajachoka, wanaendeleza kufanya kile kitu bora ambacho wao wanaamini kama watafanya vizuri msimu huu kwa mashindano yote ambayo wakishiriki. Young Africans pia simply ni hivyo hivyo, Simba Sports. Kwa hiyo tusubiri na kuona ni kitu gani ambacho wataongeza kwenye squad. Usichoke pia kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii at AFYA FM. Ukienda pia YouTube, subscribe Afya FM Digital na utapata taarifa zote, updates zote na kile ambacho kinaendelea kwenye usajili wa dirisha dogo.